Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, ambapo tunashuhudia mapema mwanzoni mwa wiki kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kupitia bodi ya wakurugenzi iliweza kukaa na kupitia ripoti iliyotolewa na kocha mkuu Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho, kuhusiana na mwenendo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu mpya ni mwaka 2023 2024, ambapo kwa upande mwingine kupitia kocha huyu ameweza kutoa ripoti ya wachezaji ambao kwa upande mwingine hawahitaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na orodha ya wachezaji ambao atakwenda nao na kufanya usajili wa wachezaji wengine wapya ili kuweza kukiboresha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, wewe kama ni mshabiki wa Simba na unaipenda Simba na unaitakia mafanikio Simba na unaamini Simba msimu ujao itakwenda kufanya vizuri, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kisha nenda eneo lililoandikwa share katika video hii, nenda ka share video hii kunako magrupu ya wanamichezo hapa kote nchini Tanzania, yani WhatsApp, Facebook huko ka share video hii kwa sababu wenzako watakwenda kupata taarifa kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujiri kunako kikao kilichofanyika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ifahamike Simba wameweza kupitia ripoti ya kocha na kwa upande mwingine wameweza kupata orodha ya wachezaji 12 ambao watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu huu kwa sababu mbalimbali. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwaacha mwishoni mwa msimu huu katika dirisha kubwa la usajili, na tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshaanza kuagana na wachezaji wengine kwa sababu tayari washapewa taarifa kwamba mwishoni mwa msimu huu hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao, ambapo tunashuhudia baadhi yao wameanza kurudi majumbani kwao kwa sababu Simba tayari wao walisema wameshaumaliza msimu. Kwa sasa kilichobakia ni kumalizia mechi ambazo zimesalia za ligi kuu ya NBC. Kisha kwa upande mwingine wachezaji ambao Simba hawako kwenye plani tayari wameshaanza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia kwa orodha ya wachezaji wazawa ambao Simba itakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu. Mchezaji wa kwanza ni Beno Kakolanya. Beno Kakolanya amemaliza mkataba, lakini mchezaji huyu Simba walikuwa wakijaribu kumconvince ili aweze kuongeza mkataba, lakini mchezaji huyu amegoma kuongeza mkataba na kwa upande mwingine anakwenda kujiunga na Singida Big Stars. Kwa hiyo Beno Kakolanya ndoa yake na Simba imefikia tamati. Alijiunga na Simba akitokea Yanga Sports Club. Beno Kakolanya msimu ujao hatakuwepo sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji wa pili ni Gadiel Michael Mbaga. Mchezaji huyu anamaliza mkataba na Simba hawako tayari kumwongezea mkataba mchezaji huyu, na basi ndio hivyo, Gadiel Michael Mbaga atakwenda kujiunga na miamba ya soka mingine hapa Tanzania. Anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Singida Big Stars. Lakini mchezaji mwingine ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama amekosa nafasi sehemu ya kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba watakwenda kumwacha Nasoro Kapama na nafasi yake huenda akasajiliwa kiungo mwingine mzawa, hapa akihusishwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Sospeter Bajana. Lakini katika eneo hilo la kati, klabu ya soka ya Simba kuna taarifa za ndani kabisa kuhusiana na swala la Simba kuachana na Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo mchezaji huyu anakwenda kumaliza mkataba na Wekundu wa Msimbazi. Za ndani kabisa ndani ya uongozi wa Simba katika kikao ambacho kimeweza kukalika, basi kuna baadhi ya viongozi wanaomba Mkude aendelee kusalia, huku wengine wakitaka aondoke kwa sababu hatoi tena kile kitu ambacho alikuwa akikitoa hapo mwanzo. Anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Singida Big Stars. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, nenda eneo la comment. Je, Simba wamuache Mkude ama waendelee kusalia naye? Hebu shuka hapo chini ucomment na wewe maoni yako. Lakini mchezaji mwingine mzao ambaye Simba inakwenda kumwacha ni Habibu Kiombo. Habibu Kiombo Amekosa nafasi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ikumbukwe alijiunga na Simba akitokea Singida Big Stars, na za ndani kabisa ni kwamba Habibu Kyombo atarudi kule kule alipotoka mara baada ya kufeli ama kushindwa kuonyesha kiwango ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazao ambao Simba wanakwenda kuwaacha katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwatema katika dirisha hili kubwa. Tukienda kuanzia ni wachezaji wawili wa Kinigeria ambao wapo kwa mkopo Ihefu. Hapa tukienda kumwongelea Nelson Okwa na Victor Akpan. Wachezaji hawa wameshindwa kuonyesha makali ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe wapo kwa mkopo Ihefu, na wakirejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba moja kwa moja watakwenda kuvunja mikataba yao na kuacha kama wachezaji huru. Sasa ni muda kwa wao kutafuta vilabu vingine hapa Tanzania ama nje ya Tanzania. Ukiachana na wachezaji hao wawili Nelson Okwa na Victor Akpan, mchezaji mwingine ni Mohamed Ouattara Momo, beki wa katikati wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Ivory Coast. Mchezaji huyu alijiunga na Simba akitokea Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, lakini lilikuwa ni pendekezo la kocha Zoran Maki ambaye kwa sasa yuko Al Ittihad Alexandria ya kule nchini Misri. Na za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba utakwenda kumwacha mchezaji huyu Mohamed Ouattara Momo, na nafasi yake tayari kocha Roberto amelipendekeza jina la beki kitasa kutokea katika nchi ya Rwanda. Hapa tukienda kumwongelea beki Thierry Manzi ndiye anahusishwa kwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Ouattara Momo. Lakini kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba katika eneo hilo la mabeki wanahusishwa kuachana na Joshua Ochieng Onyango ambaye aliuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba. Za ndani kabisa kuna saidi inasema kwamba mchezaji huyu aendelee kusalia, wengine wakitaka avunjiwe mkataba. Sasa kilichopo kwa sasa, Simba wanaangalia uwezekano wa kupata beki mwingine ambaye atakuwa na sifa kama za Onyango. Kama wakishindwa, basi Onyango ataendelea kusalia. Na za ndani kabisa, Simba wanahusishwa na usajili wa Abdul Rabutai, beki kutokea katika nchi ya Rwanda na kipiga Rayon Sport. Iwapo dili litakwenda sawa, basi huenda Simba wakaachana na Onyango. E bwana, kama ni mdau wa soka, mdau wa Simba, hebu shuka chini. Je, Simba wamwache Onyango ama waendelee kusalia? Hebu nawe dondosha maoni yako hapo chini eneo la comment. Lakini ukiachana na Onyango, mchezaji mwingine ambaye Simba inakwenda kumwacha ni Ismail Sawadogo. Ismail Sawadogo ni kiungo ambaye alijiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili, lakini ameshindwa kudeliver kitu kizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba watakwenda kumwacha Ismail Sawadogo, na za ndani kabisa Simba wanahusishwa kufanya mazungumzo na Bruno Gomes Barroso. Kwa hiyo huenda nafasi ya mchezaji huyu Ismail Sawadogo akaichukua mchezaji anaofahamika kwa jina la Bruno Gomes Barroso ambaye Simba watakwenda kumwacha. Lakini katika eneo la mawinga, klabu ya soka ya Simba tayari imeachana na mchezaji Augustine Okrah. Augustine Okrah alijiunga na Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja kwa option ya kusaini mkataba wa mwaka wa pili kama atafanya vizuri, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuendana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo za ndani kabisa tayari Simba wameshampa mvunja mkataba na mchezaji Okrah, na Okrah mwenyewe ameridhia na kuwashukuru viongozi wa Simba kwa kipindi ambacho amedumu Simba. Basi kwa upande mwingine ameweza kufurahishwa na jinsi ambavyo viongozi walimpokea, benchi la ufundi, bila kusahau wachezaji wenzake. Kwa hiyo ameweza kuaga wachezaji wenzake na kusema kwamba Simba itaendelea kuwa miongoni mwa klabu ambayo anaipenda hapa Afrika. Anahusishwa kurejea huko kwao nchini Ghana. Ukiachana na Augustine Okrah, sasa kikao cha Simba kimeweza kukaa. Kwa upande mwingine, kuna taarifa zinadai huenda Simba wakaachana na Jean Baleke kwa kile kinachodaiwa na wakala wake. Mchezaji huyu amepata timu ambayo inashiriki UEFA kule nchini katika bara la Ulaya. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu akaondoka. Kwa hiyo hapo Baleke ataondoka, Simba watatafuta mshambuliaji. Iwapo asipoondoka, basi Simba wataendelea kubakia na Baleke na kumboreshea mkataba wake. Lakini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuna jambo ambalo limeweza kuibuka. Jambo hili katika kikao ambacho kimeweza kukalika ni kwamba kuna tatizo eneo la mawinga. Basi Simba wanataka kuachana na Peter Banda, huku wengine wakitaka Simba imwache Pape Sakho kwa sababu wachezaji hao bado wamebakiza mkataba wa mwaka mmoja mmoja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanaangalia, je, wamvunjie mkataba Peter Banda ama Pape Sakho? Sasa mmoja wapo ataondoka hapo, kisha Simba itamsajili winga mwingine. Kama ni mshabiki wa Simba, nenda eneo la comment. Je, Simba imwache Sakho ama Banda? Nenda eneo la comment, ka comment hapo, mchezaji gani unatamani kumuona akisalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu hata Simba wenyewe bado wanajiuliza ni mchezaji gani hapo huenda akawa bora msimu ujao. Ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuacha. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Hii ni Top 5 Media. Asante, bye bye.